Moja kati ya stori ambayo kwa siku ya jana ilichukua nafasi kubwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari na ilikuwa ni moja kati ya stori ambayo ilizungumziwa kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na stori ambayo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Snura Mushi, ambaye kwa siku ya jana alifanya mkutano na waandishi wa habari na kisha rasmi kutangaza kuachana na masuala ya muziki, na lengo la kufanya hivyo ni kwa ajili ya kumrudia Mungu. Na kama ambavyo nimekwambia kwamba hii kwa siku ya jana ilikuwa ni stori kubwa, na kama ulikuwa unajaribu pia kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka ilikuwa unakutana pia na taarifa ambayo inamhusisha Snura kutangaza kuachana na masuala ya muziki. Lakini pia kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, taarifa hii pia ilipata nafasi kwa vyombo mbalimbali vya habari kutoka nje ya Tanzania, kwa maana ya Kenya pamoja na Burundi, kwa sababu huko kote Snura wanamfahamu vizuri sana kama ni moja kati ya msanii wa muziki wa Bongo Flava. Kuhusiana na hili sakata la Snura kutangaza kuacha muziki, limewaibua pia mastaa mbalimbali ambao wametoa mitazamo yao kuhusiana na maamuzi ya Snura kutangaza kujiweka pembeni na muziki. Na moja ya kati ya msanii ambaye ametoa pia mtazamo wake kuhusiana na maamuzi ya Snura kutangaza kuachana na masuala ya muziki ni msanii kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie wa kuitwa Johari. Kwa siku ya leo Johari, wakati ambapo alipokuwa akifanya mazungumzo na waandishi wa habari, amepata pia nafasi ya kuweza kulizungumzia swala hilo, na kwa mujibu wa maelezo ambayo Johari ameweza kuyatoa kuhusiana na sakata la Snura kutangaza kuacha muziki, inaonyesha ni wazi kwamba Johari amepinga maamuzi ya Snura kutangaza kujiweka pembeni na sanaa kwa sababu ya kwamba anataka kumrudia Mungu. Na hapa ni kinukuu kwa uchache kile ambacho Johari amekizungumza kwenye mahojiano na waandishi wa habari kuhusiana na sakata la Snura kutangaza kuacha muziki. Johari amesema kwamba hii haipo sawa, na swala la kumwabudu Mungu pamoja na kufanya ibada, hilo ni swala la kila siku, na haimaanishi watu ambao wanafanya sanaa, ikiwa ni sanaa ya films ama sanaa ya muziki, kwamba wao hawamwabudu Mungu, bali wao wanamwabudu Mungu kama walivyo watu wengine. Na wapo ambao wanaenda misikitini na wapo ambao wanaenda makanisani na baadaye wanaendeleza harakati zao za kisanaa. Na hata hayo maandiko ambayo ameyatumia Snura na kisha kuchukua maamuzi ya kuacha kazi yake ya sanaa na kisha kutangaza kwamba anamrudia Mungu, na maandiko hayo hayo anamtaka Snura afanye kazi ili ale. Na moja kati ya kazi ambayo Snura anaifanya ni kufanya harakati zake za sanaa ikiwemo muziki kwa ajili ya kuendeleza maisha yake. Na hata hicho kipaji cha uigizaji pamoja na kipaji cha muziki ambacho yupo nacho Snura pia amepewa na Mungu, na Mungu ametupa vipaji kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu za kimaisha, na huko ndiko ambako tunajipatia riziki zetu na kuendeleza maisha yetu, na wala hilo halitufanyi tuache kumwabudu Mungu au tushindwe kufanya ibada kila siku. Kwa maana wapo viongozi wa dini hadi hii leo, wapo ambao wamefanikiwa kupitia kwenye kazi zao za sanaa ikiwemo films pamoja na uigizaji, na bado wanaendelea kumwabudu Mungu kila siku mchana na usiku. Na hayo ni maneno machache ambayo nimeanukuu kutoka kwa msanii wa Bongo Movie kwa maana Johari, wakati alipokuwa akilizungumzia sakata la Snura Mushi kutangaza kujiweka pembeni na muziki kwa lengo la kusema kwamba anataka kumrudia Mungu kwa sasa. Na tukumbuke kwamba siku ya jana Snura wakati anafanya mkutano na waandishi wa habari, wakati alipokuwa akitangaza kuhusiana na swala lake la kuachana na muziki na kisha kumrudia Mungu, amevitaka vyombo vya habari viache kupiga nyimbo zake, lakini pia vile vile wamewataka mashabiki ambao wana nyimbo zake waweze kuzifuta na waache kusikiliza nyimbo zake, kwa sababu yeye sasa hivi yupo kwenye imani nyingine ya kutaka kumtumikia Mungu. Na wewe kwa mtazamo wako unalizungumziaje sakata hili la Snura kutangaza kuacha muziki kwa lengo la kutaka kumrudia Mungu? Ningependa pia kupitia comment yako kupitia section comment, lakini usiache kufuatilia Mshindo TV kwa ajili ya kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.